Zamira, unakumbuka uliambiwa usionekane hapa ofisini mpaka uandikiwe barua nyingine? Nini kimekuleta hapa ofisini? Unategemea bosi akikuona itakuwaje? Zamira, wacha kuendelea kuwasha moto sehemu ambapo moto umeshawaka. Tatizo lako usikii, ukiambiwa unadharau, na kila wakati unapoelekezwa hauko tayari kukubali kuelekezwa. Zamira, hakuna mtu katika hii ofisi ambaye hakukupigia kelele kutokana na tabia yako, lakini hukuwahi kumsikiliza hata mmoja. Uliona kama ni wapumbavu, uliona hawana akili, na uliamua kuchukua njia zako ambazo uliziona wewe ni sahihi. Vipi, mbona bado unakuja? Kuna shida gani? Nini kinakuleta hapa ofisini? Unajua, wakati mwingine mimi nilijua kwamba wewe ni tajiri sana, sikujua kama una shida na bado unafanya ujinga.
Ni kweli bosi, nina shida, nina shida. Sikiliza nikwambie, wewe ni HR, ni meneja mwajiri, lakini sasa huko mtaani ni kugumu, huwezi kuamini. Yani hapa nilipo, yani nimeshapata shida nyingi sana mpaka nimeamua nije niombe msamaha tena kwa mara nyingine. Maisha yangu yako hatarini, naweza nikazurika hata nikafa muda na wakati wowote, hata nyinyi msijue. Sikiliza nikwambie HR, sisi ni binadamu, tumeumbiwa makosa na huwa tunakosea kila wakati, lakini pia tunasamehewa. Hata wewe una makosa yako, lakini kwa nini kila wakati mnaangalia makosa yangu tu mimi Zamira? Ni kweli kuna wakati nakuwa ni kizungumkuti, sisikii, lakini bado kuna nafasi ya kuweza kunisamehe. Unajua HR, wewe inabidi uangalie angalie. Kweli hii barua ambayo mmenipa naweza nikakaa nyumbani miezi 3 bila chochote, si nitakufa na njaa? Hebu punguzeni, legezeni bana, legezeni ya masharti. Mtaniua, mtaniua.
Zamira, unafikiri niko katika uwezo wa kulegeza hayo masharti? Mimi napokea oda tu kutoka juu na siwezi kufanya kitu chochote, lakini nilikupatia taarifa. Sikiliza nikwambie, wakati unafanya ujinga unatakiwa ufikirie katika akili yako ni wapi ambapo unatoka, ile kazi unahitaji kwa kiasi gani, ili unapofanya ujinga unajua kwamba likitokea lolote una sehemu ya kuegemea. Zamira, huna biashara. Zamira, huna sehemu ya kuishi. Zamira, huna mtu anayekusapoti. Unawezaje kufanya ujinga katika kazi? Heshimu kazi uliokuwa nayo, hata kama unapata kidogo kiasi gani. Tambua kile ndo ambacho kinakupatia wewe jeuri ya kuweza kuvaa vizuri, kula vizuri na kuishi sehemu ambayo unaitaka. Usifanye jeuri wakati huna mahali pa kukimbilia. Angalia sasa jambo lililokukuta na kusaidiaje mimi.
Najua wewe unaagizwa kama kitoroli, lakini pia si unaweza ukaongea nao. Nenda basi kaongea hata na yule mzungu, maanake yule mzungu ndo nuksi nuksi nuksi, sijapata kuona. Ukiongea naye yani anavyoongea yule amo, sijui hata nani alimleta katika hii kampuni, ni nuksi. Yani yule ndo amesababisha maisha yangu yakawa magumu, kwa sababu kila ripoti ninayoandika anaona kama hamna kitu ninachokiandika, kumbe mwenzake nimeupinda, nimeupinda, yani shule yote imeishia pale, halafu ananiambia hamna kitu. Hivi wewe hata wewe ungejisikiaje? Si bora tu nikatembea tembea nizunguke zunguke nikirudi niendelee kukaa hapo eh? Sikiliza nikwambie Helen, wewe ni HR. Najua wewe ni HR, una roho nzuri, una roho nzuri mpaka basi. Acha nikwambie, huko mtaani huwezi amini, walinibaka, nilibakwa. Lakini hiyo ni siri, usimwambie mtu yoyote. Yaani huyo kaka aliyenibaka, yaani hata nikimwangalia mara mbili hivi, Yesu, nasikia kutapika. Ni mchafu, ni mchafu. Lakini sasa nitafanyaje?
Bado tu hujabadilika na maneno yako. Unaniambia mimi kama kitoroli na bado unataka nikakuombe msamaha. Wacha nikwambie kitu kimoja Zamira, siku utakapojitambua na kutambua ni kitu gani ambacho unataka kufanya, ni kazi gani unataka kufanya, utaniambia. Naona bado hujajitambua, ndio maana unazungumza tu, na wacha kuzungumza kama mashine. Zungumza kama mtu ambaye amesoma, mwenye akili timamu. Unazungumzaje hivyo eh? Ni nani ambaye utamzungumzia hivyo akuelewe? Ataona kama una masiara mengi. Na huko kwa Amo unaweza ukaenda mwenyewe, unajua ofisi yake ilipo, nenda kazungumze naye. Kama ulivyofanya ujinga ndivyo utakavyojitoa kwenye ujinga uliofanya. Umekuwa mzembe sana kazini, Ni kazi ipi ambayo umepewa ukafanya kwa ukamilifu? Ni mpaka usaidiwe. Sasa lipia makosa yako ha?
Na ilili HR linajidai. Utasema limechaguliwa kama sijui li kitu gani. Liangalie kwanza. Likitu lenyewe linavyoonekana onekana hata halijui kitu chochote. Si afadhali hata yule Kikoti, Madam Kikoti. Yaani linajidai kama sijui kitu gani. Ukikapo ukilisikiliza, yaani utafanya chochote. Sasa niende kwa huyo mzungu, mimi naweza nikaongea na ule mzungu. Mzungu mwenyewe kwanza sijui hata yukoje. Yaani watu wa hii ofisi sijui hata nimekuja kufanya. Bora ningepambana na shida zangu, lakini ningepambana na shida zangu hata kule kwenyewe Gabriela si anakaribia kunichoka. Zamira, nitafanya nini sasa? Mdomo umenifikisha hapa nilipo. Wakati mwingine tunatakiwa tusitumie mdomo, tutumie macho tu kutazama na moyo kusema. Sasa mimi natumia kila kitu nakitumia. Angalia sasa, sina hata mahali pa kukaa. Woi,
Nitoeni humu ndani, mimi sihusiki, sihusiki jamani, sihusiki. Mimi siwezi kumdhuru mtu. Na mimi na huyo Chantel tumekutana sehemu gani? Mimi sio bosi wangu, hajawahi kuwa bosi wangu. Sasa kwa nini mnanifungia hapa bila hatia? Mimi sina hatia yoyote. Afande, njoo nitoe, nitoe mimi Eva, sijahusika sehemu yoyote. Mimi nimekuwa kama raia mwema ambaye nilikuja kutoa taarifa, lakini kwa nini mnaniweka hapa ndani? Kwa nini mnaniweka mimi ambaye ni mtu safi? Niliamua kuleta taarifa mwenyewe. Ina maana ningejamaza kimya, nyinyi mngejuaje? Afande, njoo nitoe, nitoe hapa ndani, mimi sihusiki. Kwa nini mnaweka watu ambao hawana hatia ndani? Mimi nahusikaje na kukata breki kwenye gari ya Chantel?
Aha, wewe ni Eva, ulinipatia kazi kwa yule nyangumi. Huyo Sara yupo, mtu mfupi yupo. Nasikia amemchukua mume wangu Dorian. Ana kazi ya kuiba tu waume za watu. Yeye ndo aliyenisababishia mimi nikawepo hapa ndani. Na leo hii yeye ndo ambaye amemchukua Dorian. Hebu niambie, huko uraiani kukoje? Dorian tayari ameshamuoa yule nyangumi, Nyadundo. Ameshamuoa. Kwa sababu kama amemuoa, nakwambia hawatakaa wakae kwa amani. Mimi nikitoka hapa lazima nikasababishe matatizo makubwa sana. Na unafikiri nitakaa hapa muda wote? Sitoka muda wote. Na wewe unalia hapa. Ungekuwa hauna makosa ungeletwa hapa. Wewe ni kimbelembele, hata kama umejua kitu. Nani alikwambia ufungue hiyo pua yako? Na hicho ndo kitu ambacho kimekuleta hapa. Na utakaa hapa. Unafikiri yule nyangumi atakuja kukutoa? Utatesa.
Amina, usiniweke katika ugomvi wenu. Sijui mlikosana nini. Mimi ninachojua ni kwamba niligombana naye kwa masuala ya kazi na ikabaki hivyo. Siwezi kufanya kitu cha kuweza kumzuru rafiki yake. Kwa nini ni mzuru rafiki yake? Na ndio maana nasema mimi sina hatia. Mimi kuhusu kuolewa kwake sifuatilii maisha yake, kama ameolewa ama la. Amina, nilikuajiri mama yangu nikiamini unaweza kufanya kazi, na uhusiano wetu ulikuwa katika kazi. Hayo masuala mengine sifahamu, kwa sababu mimi tayari Joseph Enterprise nilishatolewa kitambo. Sasa sijui unachokiongelea ni kitu gani, na siwezi kukuambia kwamba ameolewa ama hajaolewa. Mtafute uzungumze naye, mnajuana.
Ewe, wacha kuogopa ile ng'ombe. Wewe unafikiri ile ng'ombe itakusaidia? Unafikiri itakuja kukutoa hapa eti unaogopa hujui kama ameolewa? Wewe utaacha kujua mtu ambaye amekufukuza kazi, utaacha kufuatilia maisha yake? Nikuulize wewe Eva, HR, sasa hivi uko hapa umefungwa, huelewi hata utatoka na nani atakaye kutoa kwa kesi ya rafiki yake. Huoni kabisa huu ni mchongo ambao wamekuchongeshea wewe ukatupwa ndani, yaani upo upo tu. Bado hujaacha kuweka kipuputa hapo kichwani, hujaacha kusokota eti Kilimanjaro na wenye mkoa wao wasemeje? Sikiliza nikwambie,
Wacha nikwambie kitu kimoja. Amina huwa haogopi mtu yoyote, takataka yoyote, hata kama umemsaidia kiasi gani. Lakini kama umeingia katika kwanza, yule alikuwa ni mfanya kazi wangu wa ndani, alikuwa anafanya tu kazi, hata ajui. Amina, mimi sina hatia yoyote na wala sina wasiwasi, kwa sababu najua nitatoka. Sijafanya kitu chochote kibaya. Usitake kufanya makosa yako wewe ya uuaji univalishe mimi. Hiko kivuli kwangu hakipo. Amina, nisikilize nikwambie, mimi nazijua taratibu za kazi niliyokuwa nafanya. Haimaanishi nimkasirishe mtu mwenye kampuni, nimkasirikie mtu mwenye kampuni yake ambaye ameona mimi sitoshi katika nafasi ya kampuni yake akaniondoa. Yeye ile kampuni ni ya kwake, anajua manufaa anayoyapata kulingana na mimi kuwepo pale, ama nikiondoka anajua ni manufaa gani ambayo hayapo, ama simzalishi kile ambacho nakitaka. Kwa hiyo mimi pia natakiwa nipambane, niwe na vya kwangu ili niamue ni watu gani ambao nitakao waajiri. Weka hiyo katika akili yako.
Mama, huwezi amini kilichotokea. Dadi alileta mtu nyumbani, akaniambia ni ndugu yake. Kumbe yule mwanamke alikuwa ni mke wake, ni mpenzi wake mama. Alafu unajua dadi hapendi kuchunguzwa sana. Yule mwanamke alikuwa anamchunguza kila wakati, na dadi alikuwa anakasirika kila wakati, anapata hasira. Mama, sasa hivi nyumbani nimebaki mwenyewe. Alimfukuza yule mwanamke, na dadi ananifanyia mambo ya ujinga sana. Sema tu sitaki kushughulika naye kwa sababu mimi Claudia sina kazi na Zazi. Mimi nina kazi na pesa zake. Kwa hiyo anaponipatia tu pesa Zazi, mimi naridhika na ninakuwa nitosha kabisa. Yaani mama, Zazi ana tabia mbaya sana. Sema tu mimi namvumilia na kumsitiri mama yangu.
Claudia, we mtoto wewe, hebu kuwa makini. Kama anaweza kukuletea mtu ndani, huyo ni mtu hatari sana. Anaweza kukufukuza wakati wowote. Anza kujipanga mapema mwanangu. Akikufukuza utaenda wapi? Kule kwa Otto mwenzangu kumewaka moto. Ile nyumba amepewa wiki 2 tu. Na yule dada yake anayejiita dada yake, unamkumbuka yule Fatuma Kibadule? Sasa hivi kumbe ni dada yake Otto. Nikwambie tu. Na amesema kwamba ile nyumba anakuja kuipangishia kwa sababu yeye ndo ambaye alikabidhiwa. Kwa hiyo Otto atakuwa hana mahali pa kwenda. Hana kazi sasa hivi. Claudia, zungumza na huyo mume wako anifadhili, anipatie hifadhi. Hicho tu. Hata akinikodia chumba cha shilingi 20,000 ambacho hakina umeme, hakina kitu chochote, chumba bubu. Mimi niko tayari. Nitakaa wapi jamani? Kulala barabarani ni kipaji. Mbu, mama yako kweli nalala barabarani, unalala kwenye bangalo? Wewe unaona sawa kabisa.
Lakini mama, si ulisema umepata mpenzi? Mama, ukasema kwamba ni mtu mzima, amekutafutia sehemu ya kuishi. Ilikuwaje tena ukarudi kwa baba Otto? Ina maana yule mpenzi hakurejea? Mama, uliniambia tu kwamba ulikosana naye, lakini hukuniambia kwamba hakuendelea kukulipia kodi, na nilijua kwamba atakulipia kodi kila wakati. Kwani mama, ilikuwaje? Ama ulimjibu vibaya? Ama uling'ang'ania kurudi kwa baba Otto? Unajua kabisa mama, baba Otto hawezi kukusaidia kitu chochote. Baba anaonekana kabisa yule kwa sasa hivi hana kitu chochote. Sasa atakusaidiaje? Na kama wakimfukuza, baba Otto ataenda wapi? Ina maana mtakuwa mnalala wote barabarani. Kwa nini baba Otto, nasikia babake ni tajiri? Kwa nini asimfuate baba yake na baba yake aweze kumsaidia? Inawezekanaje yule Fatuma aweze kuchukua nyumba?
Mwanangu, huyo baba yako niliyempata alinilipia kodi ya muda mfupi tu na hatimaye sikumuona tena. Sijui nini kilimpata. Nilikuwa nampikia vizuri, nilikuwa namwandalia kila kitu kwa wakati. Mwanaume yule alivyoondoka, hata nikimpigia simu Daudi hashiki. Daudi hashiki. Yule mtu mzima. Nilijua kwamba ni mtu mzima kidogo, basi angetulia tuweze kukaa naye tuyasogeze maisha. Kumbe nilikuwa najidanganya. Hata hao watu wazima nao hawajatulia. Huyo Daudi mwenyewe ukimwona saa zake zinakaribia kuisha. Lakini mwanangu,
Wapi atulie wapi? Kisirani, kisirani mwanaume yule. Hata leo nimetuma message karibu hata 100, hajajibu hata moja, hata moja mwanangu, niko tu.
Mama, umesema Daudi? Daudi? Hebu niambie, huyo Daudi mama alikuwaje? Hebu nielezee. Maanake mimi huyo mzee wangu ninaishi naye anaitwa Daudi. Usikute ndo huyo huyo mzee mmoja mama. Hebu nielezee huyo Daudi yukoje mama? Nikuonyeshe picha yake.
Wangu, unajua namna gani ambavyo nimefurahi kukuona hapa. Namshukuru shemeji yangu Dorian ameniruhusu niweze kuingia huku ndani na niwe wa kwanza kuweza kukuona wakati ukiwa umeamka. Hujui namna gani ambavyo tumeshangilia na kufurahi mpenzi wangu. Natamani nikuone umetoka hapa. Nikupeleke sehemu nzuri ya kuvutia iliyojaa mapenzi tele kati yangu mimi na wewe. Chantel, wewe ni mwanamke shupavu na leo umenidhihirishia mme wako kwamba wewe ni shupavu na unajua kupambana. Mpenzi wangu, hujui namna gani ambavyo nafsi yangu ilikuwa inasononeka nilipokukuta umelala hapa kitandani na huwezi kuzungumza chochote. Humu ndani tulitamani tuingie wote na kupiga kelele, lakini kwa bahati mbaya ICU anaruhusiwa kuingia mtu mmoja tu. Chantel, tunakupenda, ninakupenda kwa moyo wangu wote kabisa.
Najua Lazizi, najua namna gani ambavyo unanipenda mpenzi wangu. Nashukuru kwa kuendelea kuniombea. Baby, kwani ulirudi? Nilijua uko kazini, uko busy. Baby, mimi sasa hivi naendelea vizuri mpenzi. Kama una kazi ya kumalizia ungemalizia. Mpenzi wangu, unaona kabisa Chantel sasa hivi nimeamka, niko vizuri kabisa. Na najua nitakuwepo na Sara pamoja na shemeji yako Dorian atakuwepo. Kwa hiyo mpenzi wangu, hauna haja ya kuanza kuwa na wasiwasi. Nilijua watakuacha tu na hawatakuambia. Marco, tambua hata mimi nakupenda sana. Na sitarajii yani kuona kwamba unakaa kwa uchungu. Ndio maana basi nikaamka, ndio maana nilipata nguvu ya kuweza kutizama tena.
Mpenzi wangu, nawezaje kufanya kazi alafu wewe umelala kitandani? Si ningeonekana mwanga mimi? Nawezaje, ningepata wapi hizo nguvu mpenzi wangu? Na wewe wacha bwana ubotani wako. Unajua wewe unatembea na moyo wangu, ama hujui kwamba una moyo wangu? Yaani mimi kitu chochote kikikupata kibaya, hata mimi moyo wangu unasikia na kuweweseka na unapata mashaka kweli kweli. Kwa hiyo mpenzi, mimi na wewe tayari tumeshaunganika. Mpenzi, hakuna mahali ninakoenda mpaka wewe utoke hapa hospitali. Hakuna, yani hata aje nani aniambie, hakuna ninapoenda. Hiyo kazi itasubiri tu na nitaifanya, hakuna shida yoyote. Lakini mimi nimefurahi, nimekuona umeamka, na hiko ndo kikubwa kwangu. Hayo mengine yatakuja tu baadaye. Umeamka, unakumbuka kulikuwa kuna harusi ambayo tulikuwa tukafunge, au umesahau? Kuna harusi tunatakiwa tufunge mimi na wewe, ndoa.
Baby bwana, sio harusi, tunatakiwa tufunge ndoa. Na nikitoka hapa tutafunga, usijali. Maadam sasa hivi naendelea vizuri. Hata hapa hapa tu tunaweza kufunga mbona? Natania bwana. Penzi, nikitoka mimi na wewe ni ndoa yetu kama kawaida. Na Dorian na Sara, rafiki yangu kipenzi. Nilimsikia namna alivyokuwa analia, nilivyokuwa nimezidiwa. Nilikuwa nasikia lakini siwezi kuzungumza. Nimemisi sana. Sana yani.